Wa Turkana nao watakuwa nini? Si mnaona hiyo ni siasa ya kuchanganya watu na kuwagawanya? Ndio tumekuja tuwaambie jamii ya Wakamba, nyinyi Kenya kama Wakenya wengine wowote, na nyinyi ni ndugu na dada wetu sisi Wakenya wengine wote. Wakati tunafanya maendeleo Kenya, lazima hata hapa Ukambani mpate maendeleo, sababu nyinyi ni Wakenya na ni walipa ushuru. Kweli si kweli? Ndio tumesema stadium kama ni hii jengwe vile stadium inajengwa kwingine, si kweli? Barabara za Kitui zikamilishwe, masoko yajengwe, na tufanye economic empowerment ya wamama, vijana wetu, wazee wetu, ile tuliwaahidi ya bottom, si ndio tulikuja tukawaahidi? Na nyinyi mnajua wakati tuliwaahidi mambo ya bottom up, wengi walidhania ati ni empty campaign sloganeering, lakini hawakuelewa ilikuwa ni mpango wa kazi, na ndio mnaona mpango wa kazi wa William Ruto na serikali ya Kenya Kwanza ulibatizwa ukaitwa The Plan, the Bottom Up Economic Transformation Agenda, na ikawa na mpango ya ujenzi wa manyumba yale affordable housing, yale yanajengwa Kenya yote, na mmeona juzi rais huko Mukuru Nairobi akipea watu manyumba, watu ambao hawangekuwa na hope ya ever being able to own houses in the city of Nairobi. Leo kuna vijana wa Kitui, kuna wamama wa Kitui watakuwa ni wenye manyumba Nairobi, zingine Kitui, wengine Machakos, wengine Kisumu, sababu ya huo mpango wa affordable housing. Pia ikaambatana na ujenzi wa mabarabara ambao ulikwama kidogo sababu ya ukosefu wa pesa. Sasa mwaka huu rais ametutangazia huu ni mwaka wa kujenga na kukwamua zile barabara zote zilikuwa zimekwama, zikiwemo za hapa Kitui County. Pia mambo ya masoko, masoko mnajua yanajengwa hapa Kitui, yanajengwa Masaku, yanajengwa Makueni, yanajengwa Kenya mzima. Na hayo masoko yanapojengwa kwa ule mpango wa bottom up economic transformation agenda, ilikuwa ipelekane pia na kujenga wachuuzi, kuhakikisha kuwa wachuuzi wenye wataingia kwa yale masoko ni watu wa hapa nyumbani, ili soko ikijengwa hapa Kitui isiwe ni watu watatoka Nairobi waje kuweka maduka kwa yale masoko. Si tuliwaambia mama mboga mwenye anachomeka kwa jua, mwenye ananyeshewa, mwenye anapigwa na mvua na vumbi kando ya barabara, atatoka pale bottom aende up. Up ni hizo masoko zinajengwa za ghorofa. So hali uko na stall yako, uko na mahali ya store ya kuweka bidhaa zako, uko na cold room, chakula ikibaki jioni unaweka kwa cold room, kesho unauza ikiwa fresh. Wale wamama wachanga kama hao, nasikia Faruka na ameanza kutafuta, umemsikia? Anataka mwingine kutoka Kitui. Na unajua ameangalia nyuso hapa, najua ameona vile naona. Si mwanaume akiangalia lazima aone. Yaani mnafikiria mimi sioni? Si ninaona. Nikijipanga nitembee tembee mchana na usiku, mtanikaribisha. Hao wamama wachanga wale wako na watoto wadogo watakuwa na mahali pia unamnyonyesha pale, na uko na mahali ya kulalisha yeye, wewe unaendelea na. Vijana wetu hawa mnaona hapa wako na ICT hub kwa hiyo soko, ili wasome ile mambo ya mitandao, wafanye online jobs na wakuwe na ICT hub yenye italetwa computers na serikali ziwekwe hapo, iwekwe wifi, free wifi kwa hiyo soko, vijana wapate ajira. Tuendelee tusiendelee jameni? Tuthie na mbere.